Certificate zetu ambazo tumeshinda mara kadhaa. Super Brand, tumeona tumepata vyeti tofauti tofauti vya kuonyesha ubora wa bidhaa zetu. Tunapozungumzia Azam ni super brand, we mean it guys. Hatufanyi hivi kwa sababu tunafanya hivi kwa sababu tumethibitisha ubora wetu. Bidhaa zetu zina ubora na ndio maana hizi ni vyeti kutoka taasisi zilizotambulika kimataifa na kitaifa. Nadhani ukaonyesha bwana hizi taasisi ambazo tumeweza kufanikiwa. Lakini pia hapa kuna tuzo tulizoshinda Azam Bakhresa Group. Angalia trophy za kila aina, angalia trophies ambazo tumeshinda. Hii recognition award Azam Sembe, hii ndio ile ya tunaosema ya super brand. Ndugu zangu, hatuongopi. Hii hapa super brand ha? Yaani mpaka kwenye maeneo haya tuko juu kabisa. Hii namba ngapi? Hii Kilimanjaro 6. Wanasema hii ina kasi zaidi kuliko ile 7 na 8, sio? Angalia chuma hiki. Yule rafiki yangu Mkomola anaendesha 7 6 yule. Captain. 6. Yule anaendesha 6 eh? Tuzo ya Afrika Mashariki kwa. Yeah, yes. East African Choice Super Brands number 1 Azam Bakhresa Group.
Consumers Choice Award.
Hii ya consumers ambayo watu ndio wanachagua. Hii wa Tanzania na wa Afrika Mashariki, wa Tanzania. Hii wa Tanzania wamechagua bidhaa za Azam kwamba ndio bidhaa bora zaidi. Nani anabisha? Ha? TPA iko wapi? Hii ya TPA. TPA ni mamlaka ya bandari, Tanzania Port Authority. Ndugu zangu, tunapozungumzia Azam tuelewe tunazungumzia nini. Certificate of Appreciation Bakhresa Group. Lakini pia mimi niwaambie kitu jamani, mimi napenda sana unga wa PPF. Familia yangu inatumia unga wa PPF. Juzi twiga wangu alinunua unga si kutoka wapi, nikamwambia toa hiyo siri, chapati zake haziliki. Natumia unga wa aina moja tu wa PPF kutoka Bakhresa Group. Juzi mwambia kabisa twiga, sili unga mwingine unless otherwise ni nje ya Tanzania hakuna huo unga, lakini ikiwepo hapa, mimi mtumiaji mkubwa wa unga wa PPF na napenda kwa sababu mimi mtu wa pwani, napenda machapati manini manini, kwa hiyo lazima nile unga ambao unaendana na huko hapa PPF hapa.
Hamna, lakini hapa kuna vinywaji pia.
Lakini hapa kuna vinywaji vya kila aina, tuna juices za kila namna, za kila flavor. Tuna juices, mimi mpenzi sana wa embe, tuna juice ya embe pia. Tuna kila kitu, yani hakuna bidhaa ambayo jamaa juzi alikuwa ananitania huyu Haji Manara kama Bakhresa Group, kila kitu yumo, ukija mpira yumo, mziki yumo, ukija siasa yumo, basi sisi kila bidhaa kuanzia boti, vyakula, vinywaji, kila bidhaa tumo.
Ndugu Haji Manara, baada ya hapa leo tour yako, tunajua kwamba unatakiwa kwenda kutembelea kiwanda cha Azam. Sijui sasa unaenda peke yako?
Yes, nitakwenda kwenye kiwanda cha unga in the next few days watanielekeza watu wa Bakhresa na Azam, lakini lengo langu nende na watumiaji wa bidhaa zetu walau watatu, tukatembelee kwa pamoja, tuone namna unga unavyopatikana mpaka kuwa unga unavyo.
Hiyo kupitia peji hii watachaguliwa watu watatu ambao wataongozana nao siku mtakaoarifiwa, twende tukatembelee, na kutakuwa na zawadi maalum kwa ajili ya hao watu watatu. Kwa hiyo naomba sana mkae tayari, muendelee kufuatilia peji hii ya Bakhresa Group. Muda si mchache mtaarifiwa na tutachagua watu hao nitakaoongozana nao mguu kwa mguu mpaka pale Buguruni kushuhudia uzalishaji na utayarishaji wa unga. Asanteni.